Leo nimefika kwenye eneo la huduma za dawa kwa maana ya pharmacy kwa ajili ya kuanza kuadhimisha wiki ya wafamasia ambayo huadhimishwa kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 16. Na mwaka huu maadhimisho yanafanyika maeneo mbalimbali. Mtaona wafamasia wakifanya shughuli nyingi za kijamii kwa ajili ya kutoa elimu juu ya taaluma ya pharmacy na huduma ambazo wanakuwa wakizitoa. Lakini vile vile kwenye wiki hii kwa mwaka huu mwaka 2023 tunaongozwa na kauli mbiu inayosema Famasi nguzo ya mfumo wa huduma za afya ulio madhubuti, thabiti na bora. Ndio kauli mbiu yetu ambayo tunaenda nayo safari hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazileta huduma za famasi karibu, kwa sababu ndio nguzo ambayo ni muhimu kuhakikisha kwamba huduma za afya zinatimia kwa wananchi. Kwa hiyo ni wiki ambayo mtaona matukio mbalimbali na itahitimishwa na kilele tarehe 16 ambapo tutakuwa tuna Mheshimiwa Waziri wa Afya atakuwepo kwa ajili ya kuweza kuasa na kutoa yale alionayo kwa ajili ya kuwaelekeza wafamasia namna ya kuhakikisha wanaboresha huduma za afya nchini. Wote tunafahamu pamoja na kauli mbiu tulionayo, mwelekeo wa Wizara ya Afya ni kuhakikisha kwamba wanaimarisha huduma za afya kwa wananchi. Ndio lengo kubwa. Tuna kauli mbiu ambayo Mheshimiwa Waziri anayo anatambaa nayo kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya kwa wananchi. Kwa tunatoa huduma zilizo bora zaidi. Na ili uweze kutoa huduma bora zaidi unahitaji kuwa na dawa, unahitaji kuwa na vifaa tiba, unahitaji kuwa na vitendanishi, unahitaji kuwa na vitu vyote ambavyo vinawezesha huduma ikatolewa kwa mgonjwa. Nichukue pia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa msukumo na mwelekeo alionao katika kuipenda sekta ya afya. Tumeona maboresho makubwa yamefanyika. Hayo maboresho hayajaacha nyuma upande wa upatikanaji wa bidhaa za afya kwa maana ya dawa. Katika bajeti ambayo tulipangiwa kwa mwaka wa fedha mpaka sasa hivi Juni imeshatoka kwa zaidi ya 90%. Kwa hiyo tuna imani kwa mwezi huu mmoja tutamalizia sehemu iliyobakia kwa sababu fedha zitatoka. Na hizo fedha ndizo ambazo zimewezesha sasa upatikanaji wa dawa ambao mnaona sasa hivi kidogo wananchi kila akienda kwenye vituo dawa lao wanaweza akazipata kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa fedha, lakini vile vile tunamshukuru kwa kuwa na passion na sekta ya afya katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora wanazostahili. Kwa hiyo sisi kama wafamasia tunapoendelea kuadhimisha wiki hii tujikite kuhakikisha kwamba huduma tunazozitoa zinakuwa ni bora, tunatoa dawa ambazo ni bora zinaweza kusaidia wananchi kupona na kuweza kuendelea kutoa huduma zao kama kawaida huko mtaani. Kwa hiyo ni waombe Watanzania kwa pamoja tuweze kushirikiana na kada hii, taaluma hii ya wafamasia ambao kwa kweli kiuhalisia ni nguzo muhimu katika kuhakikisha kwamba huduma za afya zinakuwa na ukamilifu ambao ni bora. Na ni washukuru sana wafamasia wenzangu toka maeneo yote nchini kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya, na hata sasa hivi tunavyoendelea tunaona kuna kuendelea kuimarika kwa kupatikana kwa bidhaa za afya vituoni na wananchi wanapata dawa kwa kadri ambavyo zimekuwa zikitolewa. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo imewezeshwa na hawa wataalamu wa dawa kwa uchache waliopo hapa nchini, lakini vile vile tuendelee kuona namna ambayo tunaweza tukawatumia na kuwaajiri wengi zaidi kwenye maeneo yetu, whether ni kwa mkataba au kwa ajira rasmi za serikali, ili kuwezesha kusimamia eneo hili la bidhaa za afya kiukamilifu.